Naam, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Virus. Tuma langu umzima kabisa wa afya, nami niko fresh kabisa. Niko hapa kukuletea kitu cha tofauti kabisa leo. Leo nitazungumzia mkongo wa mziki wa hapa Bongo Dar es Salaam. Hapa namzungumzia CEO wa WCB anafahamika kwa jina la Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz ama Simba, wengi wao wanamuita hivyo. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kitu gani ambacho kimetokea kwa bwana mdogo huyu Simba. Hivyo basi itapendeza zaidi ukibonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa karibu na channel yetu na usipitwe na kila update na kila habari tofauti tofauti kila siku. My name is El Chapo, let's go to the update. Hivyo basi kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni update ya tofauti kabisa. Hii ni update ambayo inamhusu bwana mdogo huyu Simba ama Diamond Platnumz, kwamba amefanya kitu kikubwa sana na kinashangaza watu wengi sana. Hivyo basi hapa Bongo huwezi kutaja wasanii wakubwa ukakosa kumwacha Diamond Platnumz. Utataja lebo kubwa za wasanii tofauti tofauti, lakini huwezi kuiacha WCB. Hivyo basi WCB pamoja na kiongozi wao huyo Diamond Platnumz wanafanya vizuri sana. Hivyo basi tunaona kwamba Diamond Platnumz amejihusisha kutoa wasanii wengi wengi kama kina Harmonize, wakina Rayvanny, wote wametokea kwenye mikono yake na leo hii wanasumbua jiji vizuri sana. Na vile vile tunafahamu kwamba Rayvanny kwa sasa amefungua lebo yake ambayo ipo chini ya uangalizi wa WCB, chini ya kiongozi wao mkubwa pale Diamond Platnumz. Hivyo basi Diamond Platnumz tunaona kwamba anajihusisha na muziki na anasapoti vijana wengi sana wenye tasnia hii ya muziki kwa ujumla. Pia vile vile Diamond anasapoti vitu vingi sana kupitia muziki wake. Tunaona kwamba anasapoti comedy, anasapoti vitu vingi tofauti tofauti. Hivyo basi siku hii ya leo amepata shavu kubwa sana kutoka duniani, yani kutoka pale uwanja wa soka, yani hapa nazungumzia FIFA. Na kama unavyofahamu kwamba Diamond mwaka jana alipata nafasi ya kwenda pale makao makuu ya FIFA na akaliona lile kombe la dunia ambalo linagombaniwa na timu nyingi sana za taifa barani duniani, barani Afrika na barani nchi zote za duniani. Hivyo basi siku hii ya leo Diamond ameweka wazi na kusema kwamba amepata shavu la ndani ya mwaka 2022 atahusika kwenye kombe la dunia. Yani yeye atakuwa ni mmoja ya watumbuiziaji ama washereheshaji wa muziki kutoka Bongo Dar es Salaam, kutoka Tanzania, ambaye atatumbuiza kwenye hilo kombe la dunia. Na ataandaa vibao kadhaa kadhaa, yani ataandaa music kadhaa kadhaa ambayo itakuwa inaenda kuperform au itakuwa inaenda kusikilizwa kwenye kombe la dunia. Hivyo basi Diamond ameweka wazi hilo swala na kusema kwamba amejisikia raha na amejisikia furaha sana, na amesema kwamba yeye sasa hivi anafanya mziki wake uende international zaidi, na anashukuru Mwenyezi Mungu kwamba vitu ambavyo anafanya vinajaribu kusogea na vinajaribu kwenda mbali zaidi. Hivyo basi yeye na watu wake wa WCB na uongozi wake mzima pale wa Sallam SK na uongozi mwingine wa WCB wameshukuru kupata nafasi hiyo ya kujumuika pale FIFA. Basi yeye pamoja na wasanii wenzake wa WCB wameshukuru kwa kupata hiyo nafasi. Pia vile vile wameahidi kufanya mambo makubwa zaidi na zaidi. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section. Unaonaje hili swala la Diamond kupata nafasi ya kutumbuiza kwenye FIFA mwaka 2022? Pia vile vile hakikisha una like, una share ili zako pia upate kuona nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa karibu na channel yetu na usipitwe na matukio tofauti tofauti kila siku. Langu jina ni El Chapo, I'm out. Peace.